إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، خطبتنا اليوم مذهب الشافعية في أصول ثواب القرآن للميت. خطبة ya leo madhhab ya الشافعية, wanachuoni wa madhhab ya Shafi'iyya wanasemaje kuhusiana usuli thawabi alqur'ani lilmayit, wanasemaje kuhusiana na kufika thawabu za Qur'an kwa mayit. Kwa lugha nyingine, vipi wanasemaje madhhabi ya Shafi'iyya, wanachuoni wa almutaqaddimun, wale wa zamani, kuhusiana na jambo zima la khitma? Je, khitma iko vipi katika madhhabi ya Shafi'iyya? Kwa sababu lawama zimekuwa nyingi katika jamii. Wanasema wale wanapinga khitma, wale mawahabi hawataki kusoma khitma. Je, ni kweli ni mawahabi au ndiyo madhhabi ya Shafi'iyya? Je, wanasemaje wanachuoni? Nitaanza na al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Al-Qur'anul Azim, tafsir al-Qur'an al-Azim, alipokuwa akitafsiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Najm aya nambari 39, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba hatopata mtu mwanadamu isipokuwa lile ambalo amelichuma katika ulimwengu, hilo peke yake ambalo ndio litakalonufaisha kesho akhira, siku ya kiyama. Qala al-Imam Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail ibn Umar الدمشقي القرشي الشافعي المتوفى سنة 73 و700 من الهجرة النبوية في القرن الثامن. Anasema Imam Ibn Kathir al-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wa madhhabi Shafi'iyya, ambaye amefariki mwaka, nitataja miaka kwa sababu ili watu waelewe, amefariki mwaka 773 Hijiria, ambayo leo tuko katika mwaka sanata 46 wa 400 wa alfi, tuko katika mwaka 1446 min alhijra fi alqarn alkhamis ashar, tuko katika karne ya 15. Na maneno haya maneno ya Imam Ibn Kathir, yuko katika karne ya 8, karne nyingi zimepita. Yeye anasemaje kabla hata kuzaliwa huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab wanayedai, ambaye yeye alifariki mwaka 60 wa 200 wa alf, amefariki mwaka 1206, karne ya 13. Na Imam Ibn Kathir ni mtu wa karne ya 8 katika tafsiri yake, na tafsiri hii ni maarufu, kila mmoja wetu ako nayo kwa wale wenye kutafuta ilmu. Rejea katika suratul Najm, anasemaje?
Anasema ai alipokuwa Allah akisema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, ay kama la yuhmalu alayhi wizru ghayrihi kadhalika la yahsulu min al-ajri illa ma kasabahu wa li nafsihi. Wa min hadhihi al-ayati al-karima istanbata ash-Shafi'i rahimahullah wa man ittaba'ahu anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta لأنه ليس من عملهم ولا من كسبهم، ولهذا لم يندب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته ولا حثهم عليه ولا أرشدهم إليه بنص ولا إيماء، ولا ينقل ذلك عن أحد من الصحابة رضي الله عنهم، ولو كان خيرا لسبقونا إليه. انتهى كلامه رحمه الله. أنا سيما الإمام ابن كثير الشافعي رحمه الله تعالى المفسر الكبير رحمه الله anasema ai maana yake aya hii ai kama la yuhmalu alayhi wizru ghairihi, maana yake kama vile haiwezekani kubebeshwa mtu madhambi ya mtu mwingine siku ya kiyama, kadhalik la yahsulu min al-ajri illa ma kasabahu li nafsihi, kadhalika mtu hatopata thawabu huko aliko ambako amefariki isipokuwa kwa lile ambalo amelichuma yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Kama vile madhambi hawezi kubebeshwa mzigo wa mtu mwingine, kadhalika thawabu hawezi kupewa thawabu za mtu mwingine. Wa min hadhihi al-ayati al-karima, na kutokana na aya hii tukufu, istanbata ash-Shafi'i rahimahullah, ametohoa, amefanya istinbat, ametoa hukma al-Imam ash-Shafi'i Allah mrehemu, al-mutawaffa sanata 400, ambaye amefariki mwaka 204 fi al-qarni thalith, katika karne ya tatu ya Hijiria. Anasema ametoa hukumu al-Imam Shafi'i wa man ittaba'ahu, na wale wenye kumfuata yeye al-Imam Shafi'i katika madhhabi yake, anna al-qira'ata, huwa hakika kisomo kinachosoma kwa ajili ya khitma kumpelekea maiti, la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, haifiki ihda kuitoa kuwa ni zawadi au kuitoa kuwa ni sadaka, kuitoa sadaka Qur'ani hiyo kuifanya thawabu hizo kufika kwa maiti wafu. Asema la yasilu, haifiki. Watu wakakaa wakasoma, kisha wakasema Allahumma ja'alna ma qara'nahu wama ahlalnahu wama kadha wa kadha ila ruhi fulani. Anasema al-Imam Shafi'i na wale wenye kumfuata yeye, la yasilu, haifiki thawabu yake. Kisha akaendelea kuwa haifiki thawabu yake li'annahu laysa min amalihim wala min kasbihim, kwa sababu si katika matendo yao wala amali zao wala katika machumo yao. Walihadha, na kwa ajili hii, lam yandub ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummata, ndio kwa maana hii, kwa ajili hii Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hakulifanya ni sunna kwa umati wake kuwa walifanya jambo hili, wala hathahum alayhi, wala hajahimiza umati wake kulifanya jambo hili la khitma, wala arshadahum ilayhi, wala hajaongoza walifanya jambo hili katika umati wake binafsi wala imai, hajaongoza kwa dalili katika Qur'an au sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ima au kwa kuashiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizika wanawe lakini hakufanya khitma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizika masahaba lakini hakufanya khitma. Walam yunqal dhalika an ahad min as-sahaba, na wala halijapokelewa hilo kutoka kwa yoyote katika masahaba. Walau kana khairan, lau ilikuwa ni khairi jambo hili la khitma, lasabaquna ilayhi, wanitutangulia hao masahaba, kwa sababu wao ndio khairun nas, ndio bora ya watu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale ambao katika karne yangu, kisha wale wanaofuata, kisha wale wanaofuata. Alqurunu thalatha almufaddala, zile karne tatu bora tukufu zilizofadhilishwa hawakufanya jambo la khitma. Sasa sisi aibu yetu na baya letu liko wapi kufuata maneno ya haya wanachuoni wakubwa watukufu, tena wanachuoni wa Kishafi?
Tusiotezeane vidole kwa sababu hayo yako katika madhhabi ya Shafi'ia. Huyu ni al-Imam Ibn Kathir al-Mufassir al-Kabir, na tafsiri yake iko, watu wako nazo, warejee katika sura An-Najm aya nambari 39. Kadhalika ibadallah, madhhabi ya Shafi'ia, wanachuoni almutaqaddimun waliotangulia katika hadithi waliotegemea ni hadithi fima rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha mata al-insan inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Wanasema wanachuoni wa Shafi'ia katika kutegemea kuwa khitma haifai wala Qur'ani haimfikii maiti, ni hadithi ambayo imepokea Imamu Muslim rahimahullah kuwa pindi anapokufa mwanadamu hukatika kwake yeye matendo yake isipokuwa moja ya mambo matatu: imma sadaka yenye kuendelea, amechimba kisima au msikiti amejenga, au elimu yenye kuleta manufaa, amesomesha, ameacha wanafunzi wanasomesha, wameandika kitabu, au alitoa vitu watu ikawa wanaendelea katika elimu hiyo kunufaika. Akasema mwisho, au mtoto mwema mwenye kumwombea yeye dua. Ibadallah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Sheikh al-Madhhabi Abu Zakaria al-mutawaffa sanata 76 و600 القرن السابع من الهجرة النبوية. Al-Imam an-Nawawi ambaye anaitwa Sheikh al-Madhhabi, Sheikh wa madhhabi ya Kishafi, yeye ndio yule aliyetunga kitabu Riyadhus Salihin, na huyu ndio mwenye kitabu Al-Adhkar, na huyu ndio mwenye kitabu alisharehesha Sahih Muslim na vitabu vingine vya madhhabi ya Shafi'i kikiwemo kitabu chenye kutegemewa Al-Minhaj. Anasema fi sharhi hadha al-hadith, alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika Sahih Muslim, kwa sababu amesherehesha yeye, anasema rahimahullah, wa amma qira'atu al-Quran waja'alu thawabiha lilmayyit was-salatu anhu wa nahwuha, فذهب الشافعي والجمهور أنها لا تلحق الميت. انتهى كلامه رحمه الله، وكرر ذلك في عدة مواضع من شرح مسلم. أنا سيما الإمام النووي رحمه الله تعالى: وأما قراءة القرآن، آما كسوم قرآن، وجعل ثوابها للميت، نكجالية kisomo hicho cha Qur'an thawabu zake ukajalia zipelekwe kwa maiti fulani. Anasema rahimahullahu ta'ala, wassalatu anhu, na kumsalia niaba yake maiti huyo, wanahuha, na mfano wa ibada kama hizo. Fadhahaba ash-Shafi'i, amekwenda na msimamo al-Imam ash-Shafi'i, waljumhur, na kauli ya jumhur, wanachuoni wengi jopo la wanachuoni wa fiqh na maulama wamekwenda katika kauli annaha la talhaqu al-mayyit, huwa thawabu hizi hazimfikii maiti hata ufanye nini. Maneno haya yamemalizia hapa, na ameyarejea maneno haya rahimahullahu ta'ala katika sehemu nyingi katika sharhi hii ya Sahih Muslim ambayo ameita Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj. Rejea kitabu hicho utaona maneno ya Imam an-Nawawi Sheikh al-Madhhabi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أخيرا نختم به، mwisho kabisa tunahitimisha kwayo hutuba kwa kauli ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala fi nafsi al-kitab, katika kitabu hicho hicho Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, alipokuwa akisherehesha Sahih Muslim, anasema rahimahullah ta'ala, kwa sababu maneno haya ameongea sehemu nyingi, fi iddati mawadhi min sharh Muslim, katika maneno mengine anasema al-mashhur fi madhhabina, ay madhhabu ash-Shafi'i, anna qira'ata al-Qur'an lilmayyit la yasiluhu thawabuha. Anasema rahimahullah ta'ala, al-mashhur fi madhhabina, kauli ambayo ni maarufu na yenye kutegemewa katika madhhabi yetu, madhhabu ash-Shafi'i, madhhabi ya al-Imam ash-Shafi'i, anna qira'ata al-Qur'an lilmayyit, huwa hakika kisomo cha Qur'ani kumpelekea maiti kufanya khitma, la yasiluhu thawabuha, thawabu zake hazimfikii maiti hata ufanye nini. Amesema maneno haya al-Imam an-Nawawi Sasa ubaya uko wapi? Al-Imam An-Nawawi ambaye amefariki mwaka 676 Al-Hijriya, ambayo hii ni karne ya 7 ya Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Ibn Kathir karne ya 8, Al-Imam Shafi'i mwenyewe katika madhhabi yake katika karne ya 3, akaja Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye yeye amekuja katika karne ya 13. Sasa Wahabi unatokea wapi? Au katika miji yetu vikanzu hawataki kusoma khitma. Je, ni vikanzu au ni kauli za wanachuoni wenu wa Kishafi? Tena hii ndio kauli ambayo yenye kutegemewa katika wanachuoni al-mutaqaddimun, wanachuoni wenye kutangulia. Kuweni na insafu, fanyeni uadilifu, msiwe waongo, acheni kadhib wazur wa buhtan. Sio kweli kama sisi ni wenye kupinga khitma, bali ni kauli za wanachuoni wenu. Rejeeni vitabu ambao nimevitaja, na tutaendelea insha Allah taala kubainisha jambo hili. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.